Manake hiyo ni pila. Ni nini? So hizi vitu tunafundisha, mtu akija akakueleza akitilti kidogo tu, ni mambo mawili tofauti ameyaleta katika imani yako. So sound doctrines, tunaamini katika nini? Hizo huwa hazijadiliwingi. Bwana asifiwe sana. Na ndio Paulo anaposema ya kwamba niangalieni mimi, Bwana asifiwe sana, anaongea akisema ya kwamba amesimamishwa kwa sababu ya kuamini katika mafundisho ya kweli. Na hivyo ndivyo alimwambia Timotheo ya kwamba nataka ewe nawe Timotheo, ukiyafuata mafundisho haya utawasaidia, utajisaidia wewe mwenyewe na wale ambao wanaokusikiza. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia kazi ambayo mchungaji ameifundisha hapa, wakati mwingine unasema woi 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 woi, nilichagua hii huduma mimi siiwezi. Unaona kazi ikiwa nyingi, kuna mambo mengi ya kuitwa kiongozi, unaona kama kuna ni mzigo. Huyo ndio amesema ni mzigo. Bwana asifiwe sana. So mzigo huu lazima ujue ya kwamba umesimama katika hizi nguzo ambazo tumezitaja, otherwise kujiita kiongozi peke yake haiwezi saidia. Na yeye mwenyewe umeona ya kwamba hakika kuna kazi ya kufanya, si ni kweli? Na si kazi ndogo. Kwa hivyo itikadi zinakusaidia sana katika kuweza kubeba mzigo huo. So tukasema ya kwanza jana ni ya kwamba tunaamini ya kwamba Biblia ndilo neno la Mungu pekee lililoandikwa. Mtu akija kucheza na hapo anacheza na mambo tofauti, na si mtu atakuwa ni shetani. Bwana asifiwe sana. Tunaamini ya kwamba Utatu Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mtu akicheza na hiyo, wewe usiseme ni mtu, hiyo ni shetani. Bwana asifiwe sana. Tunaamini ya kwamba mwanadamu alianguka. Anayekataa kwamba mwanadamu hakuanguka analenga kukataa wokovu. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa nasikia mwingine naposema ya kwamba sisi, mwingine anakuambia sisi kwetu hatuokokingi. Na wewe muulize huko kwenu huwa mwanguki? Watu hapo. Na kama watu walianguka na hawaokoki, ni watu aina gani ambao wanafurahia kufa? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukisikia mtu anakataa itikadi za kweli, huyo mtu ana mambo mengine ambayo yafaa uyaangalie na macho mawili. Ndugu mmoja alikuwa anaeleza ya kwamba kunazo vitu fulani ambazo ukisikia kitambo wale ambao walikuanga, ndugu tulikuwa tunaongea hapa akiongea mambo ya kiaskari askari sana. Kitambo wanaume walikuanga hawalali hiyo sehemu ya ukuta. Sijui kwa watu wanajua kwa nini mwanaume atakana uwe tu hapa ile kunaweza toka. So kulikuanga na sauti moja ikipigwa ya hii ya horn ilikuwanga inapeana ujumbe, na kuna nyingine ambayo ni ya ujumbe wa nini wa vipi. So huwezi kusikia alafu ukaanza kupendua pendua blanketi. Hapana. Hata mama anasema, mama akakukumbusha, wewe umesikia hiyo? Bwana asifiwe sana. Wewe umesikia hiyo? So kunazo habari ambazo unaweza sikia na huwezi kusikia kama umelala chini. Bwana asifiwe sana. Unasikianga ya pili nakwambia, unajua fulani unaongeanga kama umesimama. Tumesemaje? Na hivyo ndivyo ukinaposikia mtu anaongea kuhusu itikadi za kweli. Mtu anayepinga itikadi za kweli si mtu tu, simuone kama ni mtu. Bwana asifiwe sana. Ona akiwa ni ya kwamba ni nguvu za giza, ni nguvu za giza. So mambo ya itikadi ya kweli hatuchezi nayo. Maanake inabadilisha, na sio tu kubadilisha, inaharibu kila kitu, ni kuharibu. Nakumbuka ya kwamba Shetani Biblia inasema ya kwamba katika Yohana 10 ya kwamba alikuja kwa sababu ya mambo matatu. Lakini huanzanga na kuiba mwanzo. Huanza na nini? So ukisikia mtu anasema hata nataka nikate hapo mchungaji nitoe hii sehemu na najua kuna hiyo, mwambie usijaribu hapa. Jaribu huko kwingine huko kwako. Bwana asifiwe sana. So tukasema ya kwamba mwanadamu alianguka na tunaamini ya kwamba kuna wokovu wa neema kwa njia ya imani, suluhisho ya mwanadamu aliyeanguka. Kwa sababu mtu anaposema ya kwamba hataamini katika wokovu, Bwana asifiwe sana. Si kitu anacheza nayo. Bwana asifiwe sana. So tunaamini ya kwamba mwanadamu alianguka na anahitaji wokovu, na wokovu unapatikana ndani ya Kristo Yesu peke yake. Amen. Na tukasema pia ya kwamba sisi Bethzatha Mission Church tunajua ya kwamba kanisa litanyakuliwa, rapture, the blessed hope. Katika mambo hayo yote ndugu yangu fanya, lakini ujue kwamba tarumbeta itafanyaje? Na hata Ni dispensation ambayo inamalizana na Israeli. So pia dhiki kuu tunajua iko, lakini si kwa sababu ya kanisa. Tunaamini katika ufufuo wa wafu, katika kuja kwa Yesu mara ya pili anakuja kama mfalme. Tunaamini katika kuja kwa Yesu mara ya pili atakuja kutawala. Na hivyo pia tunaamini ya kwamba kuna utawala wa miaka 1000. Bwana asifiwe sana. Ambao waliookoka watatawala pamoja na Kristo Yesu. Naamini katika hukumu na katika ya kwamba kuna Yerusalemu mpya. Katika yote ndugu yangu kuna kurithi ufalme wa mbinguni ambayo Yerusalemu mpya inaandaliwa. Bwana asifiwe sana. Now, sasa mambo haya yote tunaongea, lakini kuna kazi ya kufanya. Kuna nini? Mwambie mwenzako kuna kazi ya kufanya. Hayo yote yako, lakini ni unabii ambao haujatimia, lakini kabla ya hapo kuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika kazi ya kufanya kuna vile ambavyo Mungu aliumba kanisa lake likapate akiwa na sababu fulani. So sababu hiyo ndiyo kazi ya kufanya, na katika kazi hii wakati mwingi nimeiona mchungaji ameieleza katika msalaba. So Mungu ya kwamba anataka kanisa lake likapate kumletea utukufu. Kumletea nini? Utukufu. Bwana asifiwe sana. Na katika utukufu huo mchungaji alikuwa anaeleza mzuri, ni katika utukufu wa vertical. Bwana asifiwe sana. So tunamletea utukufu tukimwabudu Mungu. Amen. Na pia tunaleta utukufu wa kuhudumiana. Bwana asifiwe sana, ambaye ni fellowship. So na tunaleta utukufu pia kwa outreach nje, kuhubiri Injili. So kanisa lile mpaka liwe ni kanisa ambalo limekomaa. Bwana asifiwe sana. Maanake hiyo ndio mission na vision. So kanisa lile pia mpaka liwe na uwezo wa kufanya mambo hayo. Amen. Kanisa mpaka liwe na uwezo. So Mungu hakusema tu anakupa kazi ya kufanya, lakini pia anapeana uwezo. Bwana asifiwe sana. Sababu natuma mtoto, nenda ununue kitu, si mpaka umpe pesa. So tunaamini so tunaanza katika imani ambayo sehemu ambayo ya kutupa nguvu ya kufuletea Mungu utukufu. Bwana asifiwe sana. Tunaanza katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tunaamini katika Roho Mtakatifu. So katika Roho huyu Mtakatifu tutakuja kuangalia vile anafanya kazi ndani yetu katika sehemu fulani. Ni Roho, lakini akija anakuja anafanya kazi, anatusaidia tufanye kazi ya Mungu, tumletee Mungu utukufu, anatusaidia katika njia fulani. Bwana asifiwe sana. The Holy Spirit is the currency. Unapokosa hiyo, kwa hivyo ya kwanza tunaamini katika, tusome katika Warumi 8 mstari wa 9 mpaka wa 11. Roho wa Mungu. Kanisa lazima liwe limekomaa ndio lifanye kazi ya vision, liwe na vision, litekeleze vision na mission. Hii kazi ya kuletea Mungu utukufu si ya watoto, ni ya kanisa ambalo limekomaa. Na kanisa hili ambalo limekomaa linakomaa katika njia ya kiungu. Njia hiyo ni gani? Warumi 8 mstari wa 9 na 11.
9 nasema ya kwamba hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Naendelea mpaka 12.
11. Kwanza asifiwe sana.
Amen.
So tunaamini katika the indwelling of the Holy Spirit. Naamini ya kwamba Roho wa Mungu hukaa ndani yetu. Indwelling. Indwelling kwa sababu gani? Kitambo Roho wa Mungu alikuwa anakaa juu ya. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sasa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Na yeyote ambaye hana roho huyu, Biblia inasema kwamba anakuwa si wa Mungu, si wa Mungu. So aliyeokoka ana roho wa Mungu ndani yake. Na ndio kwa sababu utafika mahali upate ya kwamba mtu huyo ni hekalu la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaona ya kwamba Kuna umuhimu ya kwamba kuelewa watu wa zamani, sitaki niende sana maana time ni kidogo. Watu wa zamani walikuwa wanaingia katika hekalu na lilikuwa limegawanywa katika sehemu tatu, si kweli? So kulikuwa na sehemu ambayo ulikuwa huwezi kufika kwa sababu gani? Ni sehemu ilikuwa ya watakatifu wa watakatifu. Lakini sasa imagine Mungu huyo mtakatifu anakaa ndani yako. Kwa sasa yafaa ukae namna gani? Amen. So wakati mwingi mpaka tubadilike akili tuone ya kwamba sio tu kanisani ndio ndakana tu tuje tu. Watu wanasemanga kunyenyekea utakuja nikufanye hivi. Hivyo ndio watu wengi wanasemanga ndio mtu akiwa na roho anatembea, si kweli? Huyo ndugu anatembeanga ana roho sana yule. Hapana, Bwana asifiwe sana. So tunaamini katika indwelling of the Holy Spirit ya kwamba sisi ni hekalu la Mungu. So unapohubiri, hubiri ukisema ya kwamba sisi ni hekalu la Mungu. Na hekalu la Mungu mpaka liheshimiwe. Bwana asifiwe sana. Hiyo itakuwa ni ya 10 na wale ambao walikuwa wanaandika imefika ngapi? 10, hiyo ni 11, sio? 12. Bwana asifiwe sana. So pia tunaamini katika 13, tunaamini katika tusome Matendo ya Mitume 2 mstari wa 4. Tunaamini katika Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Roho wa Mungu, sisi ni hekalu, maana Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hivyo jua ya kwamba wewe ni hekalu, kwa sababu Roho wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Nilikuwa nafundisha kuhusu mambo ya utatu. Ndugu yetu anatuambia kwamba kuna mtu alimwambia God mpaka haina haja kusema God the Father, God the Son. Ndio, ni kwa ufupi God, Father, Son, lakini yote hiyo ni bracket tu, hiyo ni kwa urefu na hii ni kwa ufupi. But yote ni ya kwamba hiyo mtu asicheze na hiyo. Matendo ya Mitume 2:4.
4 inasema ya kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Bwana asifiwe sana. So tunaamini katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, katika hizi zote zina kazi yake. Indwelling, tumefanyika katika ufupi indwelling, Roho kukaa ndani yetu, tunakuwa hekalu la Mungu, hekalu la Mungu. So fundisha watu ya kwamba wewe ni hekalu la Mungu. Wewe Roho Mungu anakaa ndani yako. Na tukawa tunasema ya kwamba wakati mwingi kama vile dada alikuwa anauliza, kwa sababu Roho wa Mungu anapokaa ndani yako, pia naye Roho wa Mungu ni nafsi ambayo inaongea. So kuna vitu vingi pia za kunong'onezea kukwambia, ai bwana, hii kitu unafanya si nzuri. So mtu anao uwezo tu mwenyewe kujirudi. Tusiwe kama wale watu ambao ushaichunga ng'ombe ambayo ukifanya hey, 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 inaenda. Hey, unarusha mawe ng'ombe inaenda. Mpaka ukimbie na miti kubwa ndio upige ndio ishtuke. Tusikae Wakristo tumeishi maisha kama hayo. Bwana asifiwe sana. Watu wameimba, unapotea, unaimba hii ni mbaya, wewe unaenda tu. Bwana asifiwe sana. Indwelling of the Holy Spirit itakuwa kuna shida hapo. Unaweza kujiita kwa mkutano mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Amen. So unaona vitu zingine kunaweza kuwa na shida, lakini kwa sababu kuna shida ya upande huu. So ubatizo wa Roho wakati mwingi ni kwa sababu tusome hii ya 5, Baptism of the Holy Spirit. Tunaamini katika ubatizo wa Roho. Wagalatia 5 mstari wa 22 na 23. 5 22 na 23.
5:22 na 23 nasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. 23, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini katika tunda la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana.
I think limeongelewa sana hapo, na wakati mwingi huwa tunaongea, ukitaja mambo ya Roho tunaongea kuhusu wakati mwingi vitu viwili, ya kwamba mtumishi wa Mungu yafaa awe spirit gifted and spirit led. Spirit gifted and spirit led. So tukiongea kuhusu spirit gifted, naona kama tumalize hii mwanzo, nimalize katika hiyo spirit gifted and spirit led, ndio itakuwa na summarize katika upande wa Roho. Tusome hii katika Waefeso. Tunasema ya kwamba tunaamini katika tunda la Roho. Tumesema katika Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Tunaamini ya kwamba katika ubatizo wa Roho Mtakatifu, tunaamini katika tunda la Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. So tunalifundisha katika kanisa tunda la Roho Mtakatifu. Wacha tumalize katika hiyo Roho ndio nikapate kusummarize kwa pamoja, hiyo inaweza kukomboa wakati. Katika Waefeso 4:11.
Waefeso 4:11 inasema hivi, inasema ya kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Bwana asifiwe sana. I think huo mfano mchungaji alitufundisha hapa. So tunaamini katika huduma tano, the fivefold ministry, the special ministries. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo anything ambayo tunasema ya kwamba tunaamini katika hayo, kuna mafundisho ya uongo wanakuanga nayo. So yaelewe sana haya ya kweli. So katika hiyo fivefold ministry ni ya kwamba tunaamini ya kwamba kuna huduma tano. Bwana asifiwe sana. Na huduma hizi zinatokana na Roho wa Mungu. Naamini ya kwamba mchungaji alizieleza maana yake. Mimi naeleza tu kile ambacho the statement of faith, lakini mchungaji alieleza kazi ya nani, kazi ya nani, lakini yote akasummarize katika kazi tatu ya kwamba wote wanafanya kazi moja ya kuhudumia kanisa ama kulikuza kanisa na kulijenga kanisa. Bwana asifiwe sana. So tunaamini katika fivefold ministry. Bwana asifiwe sana. Na ni vizuri mchungaji unapokuwa uko Turkana useme washirika hao wao na wao, kuna mitume wako hapo, kuna nini wako hapo, kwa sababu ya kukamilisha kazi ya Mungu ili ya kwamba mwili wa Kristo ukapate kujengeka. Bwana asifiwe sana. Then katika huo upande wa Roho, Wakorintho wa kwanza 12, naona kama ni ndefu, ikiwa ni ndefu, 12 mpaka mstari wa, soma tu mpaka mstari wa 6 hivi.
Kwanza 12
Moja
kuanzia 1.
kuendelea mpaka 6 hivi.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Amen. Bwana asifiwe sana. I think pale ndugu yetu Wilson aliweza kufundisha katika hizo, mimi napiga tu ya kwamba tunaamini katika vipawa vya Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. So katika Roho tumeona ya kwamba tumeona katika Roho wa Mungu anaweza, tunasema ya kwamba tunaamini katika indwelling. Indwelling hii Roho wa Mungu huingia ndani yetu wakati tunapookoka. Bwana asifiwe sana. Mtu anapookoka tu Roho wa Mungu hukaa ndani yake. Amen. Lakini baadaye sasa, baada ya kuokoka sasa ndio mtu sasa huwa anapata huo ubatizo ama kujazwa na Roho. Bwana asifiwe sana. Sasa baadaye. Lakini katika ufupi ni ya kwamba Roho wa Mungu anakuja ni kwa sababu nasemanga mtu wa Mungu mpaka awe spirit gifted, spirit and spirit led. Bwana asifiwe sana. So spirit gifted, Roho wa Mungu huja what do I say?
Wakati huo sasa huu tunasema ya kwamba tunajenga, tunatengeneza hizi mafactories ili ya kwamba tukitengeneza vitu kama tukiwa tunapanda kama viazi, tusiuze tu ikiwa viazi. Bwana asifiwe sana. Tutengeneze, tuweke value addition. So wanasema value addition, uongeze kidogo ladha, si ni kweli? So ukiongeza ladha, bei inafanyaje? Bei inapanda. Badala ya kuuza tu viazi, unauza kitu ambacho kina dhamana zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Roho wa Mungu ya kwamba anakuja kutusaidia kufanya kazi ya Mungu katika kiwango fulani cha juu. Bwana asifiwe sana. Tunapoongea kuhusu huduma, kuhubiri ama kufundisha katika huduma ni tofauti na kufundisha nje ya huduma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapofanya kazi ya uinjilisti katika huduma ni tofauti kidogo na kufanya tu kwa sababu umeokoka. Kwa hivyo Roho wa Mungu anapokuja anafanya tu mtu wa kawaida, anafanya mambo ambayo si ya nini? Si ya kawaida. Roho wa Mungu hufanya mambo mtu wa kawaida akafanya mambo ambayo si ya kawaida. Kwa hivyo huduma unayofanya, siku hizi nasema ya kwamba hata mwimbaji, Bwana asifiwe sana. Toka katika kuwa mwimbaji uwe mhuduma. Uwe nini? Mhuduma. Mtu ambaye unaweza leta mabadiliko. Angalia jamaa kama Stefano ambaye alichaguliwa kanisa likiwa na shida. Bwana asifiwe sana. Si kulikuwa na shida? Bwana asifiwe sana. God is good. Ndugu mmoja alisema ya kwamba lesson ya baada ya lunch na kuanga ngumu kidogo. Haikuanza leo, ilianza kitambo. Kuna mtu lesson ya lunch inasumbuka sana. Bwana asifiwe sana. So tunaweza kemea shetani hii tukafanya namna gani, lakini wapishi, kazi nzuri ya wapishi inaharibu kazi ya mchungaji. Wapishi wakiharibu ndio kazi ya mchungaji inakuwa nini? Inakuwa nzuri. Sasa wapishi ni kama wameturoga, lakini ni kuroga kuzuri. Hatuhitaji tukemee hiyo. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa Bwana asifiwe sana. Sijui tufanye namna gani mchungaji, tuombe ama hii ndio tunafanya namna gani? But tusimame kidogo, tusimame kidogo, tusimame kidogo, tusimame kidogo. Amen. Aya, nataka kila mmoja, nataka tukanyage shetani kabisa. Fanya shetani chini na ufanye hivi, manake ndiye ataenda. Usipofanya hivi aendi. Ukikaa tu anakushika tena. Shetani chini chini. Shetani chini chini. O shetani chini chini. Na Yesu juu juu. Na Yesu juu juu. Na Yesu juu juu. Ni nani kama Yesu? Ah, fanya. Oh, ni nani kama Yesu? Oh, ni nani kama Yesu? Oh, ni nani kama Yesu? Oh, ni yeye tunamuabudu. Hakuna. Oh, ni yeye tunamuabudu. Abudu. Ni yeye tunamuabudu. Oh, ni yeye tunamuabudu. Oh, ni yeye tunamuinua. Ah! Oh, ni nani kama Yesu? Oh, ni nani kama Yesu? Pigia Bwana makofi kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Wastahili, wastahili Bwana. Amen, amen, amen. Huyu shetani, unajua ndugu mmoja alikuwa anasema kitambo ya kwamba ukitembea kama utaki, kama unajua kwa sema dunia inamezanga watu, dunia inamezanga watu. Sasa anasema ukitaka isikumeze tembe yako usikanyagenge sana, utakufa haraka. Tembea hivyo. Haitasikia uchungu, huendi leo. Au huendi leo. Sasa tulikuwa tunajaribu, bwana, naona jana nimekanyaga nyumbani niteleza, sijui kama kesho nitaishi. Bwana asifiwe sana. Hatuishi kwa huruma wa shetani, tunaishi kwa neema ya Mungu. Pigia Bwana makofi kwa sababu yeye ni mwema. So Roho wa Mungu huja kutia ladha katika huduma tunayoifanya. Natamani sana kazi unayoifanya iwe imekuwa less of the Holy Spirit. Nani ambaye ashaikula mkate ambao una blue band? Weke kabisa jambo. Kazi unayoifanya ikiwa inatokana na Roho Mtakatifu Hakunanga huduma ndogo, hakunanga nini? Hakuna huduma ndogo. Bora kama unamtumikia Mungu, hakunanga huduma ndogo. Bwana asifiwe sana. Hakuna nini? Huduma iliyo ndogo. Hata kufagia, kupanguza. Wapendwa ambao wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, hata kupanguza tu. Unasema ya kwamba watu wengi hukasirika sana kwa kuosha choo. Watu wengi tunaonanga kuosha choo kama ni punishment. Lakini kama ni huduma, hautaiona, hautaona hiyo punishment. Utaona tu ni kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunamhitaji Roho kwa sababu ya kufanya kazi ambayo ina ladha. Ina nini? Roho wa Mungu huja kubadilisha huduma, huja kubadilisha vile unavyofanya kazi. Kwa hivyo tunahitaji watu ambao wanahudumu kwa uwezo wa Roho, spirit gifted ministers, ndio wataweza kuweza kubeba, kutimiza hii vision na nini na mission. Unaweza kuweka alama ndani ya moyo wa mtu ukiwa unaifanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mahali ambapo mtu amefanya kazi kwa uwezo wa Roho, hiyo kazi itaonekana mchungaji. Bwana asifiwe sana. Tamani sana kazi unayoifanya, sijui ni kazi gani. Nayo spirit led ndio tutakuwa tunakuja. Hiyo ni mambo ya baptism. Bwana asifiwe sana. Na spirit, kuongozwa na Roho ni tabia. Ni nini? Kuongozwa na Roho ni tabia. Ndugu yangu, kazi unayoifanya kama haina tabia ya Kikristo, yote ni bure. Yote ni nenda usome katika Wakorintho wa kwanza 13. Ndio utaona ya kwamba hata utang'oa milima, lakini watu wanakuambia sasa hii nini? Maana haina upendo. Haina upendo. So, kando na ya kwamba unafanya kazi ambayo inaongozwa na Roho, pia fanya kazi ambayo unafanya kazi ambayo ina uwezo wa Roho, fanya kazi kwa sababu unaongozwa na Roho. So kuongozwa na Roho ndio kuwa kiroho. Amen. Na kuongozwa kiroho, kuongozwa na Roho, tunda la Roho wa Mungu litakuwa pia linaonekana pale. So unapo combine spirit gifted na spirit led, inaletanga kazi nzuri sana katika huduma. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri namna gani tutamani tuwe watumishi ambao tuko spirit gifted and spirit led, tunaongozwa na Roho, tuna combine pamoja. Manake zile magari za zamani ile ilikuwa na clutch, eh? Eh? Bado unajua clutch? Unakanyaga mafuta alafu una balance na nini? Na jamaa anaweza kukubabaisha tu gari na imesimama. Eh? Si unakumbuka hiyo mchungaji? Mchungaji anasema anajua hizi vitu. Wale wa sasa wangari iko wapi? Wangari clutch unaweza elewa kweli. Wangari hawezi jua clutch. Ni automatic, huwezi cheza nayo, ukikanyaganga imeenda. So ni vizuri sana vipawa vya Roho vishikiliwe na tabia, tabia ya Roho. So tabia ambayo ni tunda la Roho Mtakatifu, Bwana asifiwe sana, ni nzuri kwa sababu linakuanga linashikilianga. Ni kama vile mtu, kuna watu ambao akinyoa vile huwa anakaa ndio unajua sura yake vizuri, lakini akiachilia nywele mnaweza pishana tu mkaenda, si ni kweli? Na hata kuna wamama ambao wanajulikananga tu na staili fulani ya nywele, si ni kweli? Na akibadilisha tu kidogo unaona ai, hata si huyu dada. Huyu naona kama ni tofauti. Kwa hivyo Roho Mtakatifu hutunyoa tukakuwa vile tunafaa tuwe. Na hiyo ni katika tunda la Roho Mtakatifu. Unaweza fanya mambo makubwa lakini ikawa umeharibu na hiyo tabia. Bwana asifiwe sana. Na watu wakakosa kuelewa kwamba kuna mtu amefanya mambo mazuri. Jamani, sisi ni watu ambao tunatunda Roho Mtakatifu. Amen. Nitaponena kwa lugha za malaika. Hey, unajua? Hii ni kwaya nzuri bwana.
Ya Mkristo. So tabia ya Mkristo katika ufupi ni ya kwamba ni Kristo ambaye amekuwa. Soma katika Wagalatia 4:19 anasema ya kwamba Paulo anaongea ya kwamba anawaambia Wagalatia, Yesu aliyezaliwa ndani yenu nataka akapate kuumbika. Bwana asifiwe sana. So si vizuri uwe na Yesu ambaye hana macho, hana mkono. Yeah? Yesu ambaye hana mguu, hajaumbika vizuri, hapana. Afadhali hata kama ni mtoto mdogo anakuanga na mapua, lakini mapua kidogo, si hata hana mapua kabisa. Sasa kusema ati mimi wajua sinanga upendo, mimi wajua sinanga kiasi. Sasa huyu Yesu wako hana macho. So unaona spirituality in the real sense ni Yesu ndiyo our spirituality. Anapoweza kuonekana katika maisha yetu, inasema ya kwamba sisi tunaenda kiroho. Bwana asifiwe sana. So unaona watu wanapokuja wanataka kumuona Yesu ambaye amekomaa. Wanataka kuona tunda la Roho Mtakatifu. Hao watu wakitoka nje wakija wakiingia mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Kabla wakutane na vipawa, they want to meet Jesus. Bwana asifiwe sana. So spirit led and spirit gifted. Tumpigie Bwana makofi kwa sababu Malaki 3 mstari wa 10
Malaki 3 mstari wa 10.
na Wakorintho wa pili 8 mstari wa 7.
Malaki 3 mstari wa 10 nasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Sorry, hata isiwepo nafasi ya kutosha haula.
Wakorintho wa pili 8:7, tukombaini kwa pamoja.
Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa pili 8 mstari wa 7. 2 Corinthians chapter 8 verse 7.
2 Corinthians
8 verse 7.
chapter 8 verse 7 nasema hivi, 8:7 nasema kwamba lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia.
Imesema haitataja neema yenyewe.
8:7 inasema, lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia.
Yes. Yes. Okay. Kiingereza? I think ama imetaja katika 9. Ndio Kiswahili naweza kusema hebu soma 9.
Na inasema kwamba maana umejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Okay, 7, maanake kuna kitu imeruka but
7. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia.
yes. Amen. Kiingereza? Okay, hapo inaeleza tu kuwa neema hii pia, lakini inaeleza kuwa na neema ya kutoa. Bwana asifiwe sana. Kiingereza I think inasema hivyo. Kuna mtu ana Kiingereza? Maanake hiyo anaiweka tu katika context ya kwamba na hii neema alikuwa ameanza kuongea kuhusu mambo ya neema ya kutoa. Bwana asifiwe sana. Okay, kama hakuna ni ya kwamba hakuna ile Kiingereza, maanake si vizuri kufundisha na Biblia haijasema hivyo.
Nasema mstari wa 7.
Yes.
The grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for the sake of some
8, yeah? Even 7.
hiyo ni 9
Ah, soma 7. Ama inasema giving.
7.
Yeah.
Nasema kwamba but just as you excel in everything, in faith, in speech, in knowledge, in complete illness, and your love for us, So that you also excel in this grace of giving.
Good. In this grace of giving. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Says, maana katika Kiswahili imesema tu katika neema hii. Amen. So Paulo anaongea kwamba Wakorintho walikuwa wameongezeka katika neema nyingi, lakini akasema ya kwamba pia hata neema ya kutoa. So Bethzatha Mission Church tunaamini katika kutoa sadaka na hata fungu la kumi. So fungu la kumi imenena katika Malaki 3:10. Malaki ni wale manabii ambao walihudumu baada ya kutoka Babiloni. Bwana asifiwe sana. So hawa wapendwa walipofika katika nchi ya Yerusalemu, kukawa kuna shida ya njaa, kukawa kuna shida ya kutokuwa na pesa, poverty, kukawa kuna changamoto. Na wao wakawa wanalaumu Mungu, wasema sasa Mungu umetutoa huko, tumefika hapa hata umetutupa. Naye Mungu analaumu ni kwa sababu wanamuibia. Bwana asifiwe sana. So Mungu akasema ya kwamba shida si mimi, ni nyinyi, kwa sababu hamtoi fungu la kumi. Bwana asifiwe sana. So Bethzatha Mission Church tunaamini katika kutoa sadaka na fungu la kumi. Tulifundisheni katika makanisa zetu. Bwana asifiwe sana. God is good all the time. Ina mafundisho yake mengi, lakini hatutaenda pale. Mimi nafundisha tu tunaamini katika nini. Bwana asifiwe sana. Naamini wachungaji kwa uwezo wa Roho aliye ndani yao wataenda kufundisha katika makanisa yao katika njia ya kueleweka. Bwana asifiwe sana. Tusome katika Isaya 53 mstari wa 4 na 5. 53 mstari wa 4 na 5.
53 mstari wa 4 na 5 inasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? So tunaamini katika uponyaji wa kiungu, kwa sababu neema ya uponyaji ipo. Kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Uponyaji ni sehemu yetu. Unajua, huwa tunaongeanga kuhusu mambo ya hii network, si kweli? Huwezi, sio eti ukichukua area ukaweka mahali hakuna network, wewe utashika miale kweli ya TV kaona. So watu wanasemanga ati area inashika kama kuna network, lakini Bwana asifiwe sana. Inashika kama kuna nini? Kama hakuna network haiwezi shika. So mwanzo mpaka kuwe na ile infrastructure yake ya network. Ndio sasa ukiinua aerial ndifanya namna gani? Ndio ishike. So uponyaji upo kwa sababu gani? Network iko, infrastructure ya uponyaji iko kwa sababu kuna mwenye alipigwa kwa sababu tukapate kupona. So Biblia inasema ya kwamba tuwaombee wale ambao ni wagonjwa, tuwaombee namna gani? Bwana asifiwe sana. Yakobo 5 mstari wa 14 mpaka 16. So network ya uponyaji iko divine, tuna believe, tunaamini katika uponyaji wa kiungu, divine healing iko. Mchungaji ukifika kule iko, pata kiwete, mwambie katika jina la Yesu. Yes, iko. Manake alipigwa kwa sababu tukapate kupona. So tunaombeanga njia gani ambayo inaruhusiwa kibibilia kuombea mtu ambaye ni mgonjwa? Yakobo 14 mstari wa 16. Yakobo 5 mstari wa 14 na 16, sorry.
Waraka wa Yakobo 5 mstari wa 14 mpaka 16 nasema hivi: mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Yes.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki wafaa sana, Akiomba kwa bidii.
Bwana asifiwe sana. So njia ya kwanza ambayo imeruhusiwa katika Biblia na ambayo pia tunaihubiri ya ujasiri ya kwamba Biblia inaposema wazee, katika Biblia ukitaja wazee ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo ukisikia elder ni mchungaji, just ni pastor. Bwana asifiwe sana. Na so njia ya kwanza ni kuanoint, kumwagia mafuta. Hiyo inaruhusiwa. Unaweza kuanoint mgonjwa na ukamwombea. Bwana asifiwe sana. Lakini hatusemi ya kwamba mafuta ndio inaponya. Tunajua kuna yule ambaye aligharamika kwa sababu ya uponyaji. So mafuta, kumwagia mtu mgonjwa mafuta, kumanoint na umuombee ni sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kuna ile anga imefunguliwa ya kwamba Yesu pale msalabani kwa kupigwa, ukiomba, Bwana asifiwe sana, unapo so network iko. Njia nyingine ya pili ambayo imeruhusiwa katika Biblia ambayo pia tunaruhusiwa, na umesikia mchungaji akigusagusa sana watu, sijui kufanya namna gani. Maanake nasema hivyo, tunasema hivyo kwa sababu gani? Kuna njia ambazo watu wengine wameamka nazo ambazo anything ukisikia inafundishwa ni doctrine, ujue kuna ya uongo pia. Wakati mwingi wanafundisha ya kwamba ni vizuri uwe na degree katika kumjua Mungu, si ndio? Na hata shetani hata usiwe na certificate yoyote, hata usimjue. Hata usimjue. Bwana asifiwe sana. Kuliko uwe na degree kujua shetani na umjui Mungu. Kumjua shetani hofu kama umjui Mungu. Kumjua Mungu kunaimarishanga imani. So ni vizuri uwe na degree kujua Mungu. So jua ya kweli, sifundishi mafundisho ya uongo, yako mengi na sitaki niyafundishe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini hizi ni itikadi za kweli, za kweli. Haina haja tuwe na degree hapo ya kumjua shetani, sijui dini za uongo, sijui nini, demonology. Jua tu mambo. Ni vizuri tu kujua, lakini kama unaambiwa kuchagua, sema unachagua gani na gani. Chagua nini? Certificate in God, knowing God. Bwana asifiwe sana. Njia nyingine tunasoma katika Marko 16 mstari wa 18. Tumesema ya kwamba tunaamini kuna uponyaji wa kiungu kwa sababu kwa mapigo yake tumepona. Kwa hivyo wagonjwa hawa tuwaombee namna gani? Tunaweza kuwamwagia mafuta. Na njia ya pili, Marko 16 mstari wa 18.
Marko 16,
18.
16:18 inasema hivi.
Yes.
16:18 nasema ya kwamba watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Watawawekelea mikono yao kwa wagonjwa na watapata afya. So njia nyingine ambayo imeruhusiwa ni kufanya namna gani? Kuwekelea mgonjwa mikono. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu inaruhusiwa. Hizi njia zingine zote sio doctrine. Na hatukatai ya kwamba kuna wakati Roho wa Mungu hunena. Roho wa Mungu hufanyaje? Kwa sababu kuna Biblia, kuna sehemu ambazo wakati mmoja, nani ambaye anakumbuka njia nyingine ambayo Yesu aliitumia kuponya watu katika Biblia? Tuko Bible study.
Paka matope.
Alitema tu mate, ilikuwa ni mate sio? Alafu akachukua, alafu akapaka matope. So hiyo sio eti ni ya kufuata kusema lazima wewe pia unaweza paka mtu matope, unaweza leta viini au karibu hiyo matope. Unajua matope ya sasa na matope ya zamani, wewe makini unajua, si ni kweli? Usilinganishe. Matope ya sasa kama mawazo kama hii ya mtaa hapa, usijaribu kupaka mtu. Utaleta shida. Itakuwa ni police case. Lakini fanya namna gani wapendwa? Wekelea tu mikono ama mwamini katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. It is ni doctrine. Amen. So watu wanajuanga na vitu vingi, hii sijui nunua hii, sijui fanye hivi, sifanye hizi. Roho, hizo vitu usifuate, hizi vitu usifuate. Inayoruhusiwa ni anointing. Na ndio mchungaji alikuwa anasema ya kwamba kuna makanisa kama JCC utaenda anywhere, ukisikia kwamba watu mchungaji ameita altar call, Bwana asifiwe sana. Ni kuita tu watu wanaowekelea mikono. Hata wewe pia unaweza wekelea mgonjwa mikono.
Hakuna mtu special wa kusema ya kwamba huyu ndiye anawekeleanga watu mikono. Ati mtu ndiye alichukua contract ya kuwekelea watu mikono. Hapana. Katika kazi ya Mungu hakunanga contract ati main contractor ni fulani, hakuna hiyo. Bwana asifiwe sana. Uwe tu spirit gifted kwa uwezo wa Roho, nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwekelea mgonjwa, lakini tuelewe ya kwamba kuna watu ambao walio na vipawa vya uponyaji, vipawa vya, lakini hata hivyo kila mmoja wetu pia ni amri ya kwamba tukiwekelea wagonjwa mikono wanafanyaje? Kando na ya kwamba kuna vipawa vya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. God is good. So it's allowed, it's allowed. Lakini vitu zingine hizi zingine hizo vinapakananga. Kuna mtu mmoja anasema kuna watu wanaishingi mpakani. Ushaishi mpaka ambao haunanga mto, hauna barabara, hauna nini, na watu wanaongea lugha tofauti. Hawa watu wa mpakani unawajuanga aje? Kuwajua ni ngumu. Eh? Nani anaishi mpakani? Ndugu anajua mchungaji. Mwanzo tumpigie kwa ajili ya mchungaji. Piga bwana makofi kwa ajili ya mchungaji jamani. Watu wa mpakani kama huko kwenu, huwezi jua huyu ni Mpokoti, yaani anaweza ongea lugha zote, si ni kweli? Na anaweza badilika akiambiwa hivi. So kuna vitu ambazo tunaweza kuzifanya ambazo havijaamriwa na Roho, haviachaningi na nguvu za giza. Vitakuchanganya sana. Vitakuchanganya sana. Kwanza siku sana. Unafika mahali unauliza, hata mnakaa, mnaweza kukaa hata mkutano kujadili, hii ndugu amefanya hii, hii nayo iko wapi? So lakini njia ambayo haiko mpakani ni njia ya kuwekelea watu mikono. Hiyo haiko mpakani ndugu yangu. Lakini hizi vitu zingine zinakaa mpakani sana, zinakuanga very controversial. Very what? Very controversial. Itakuwa ni injili ambayo hata utapata serikali inakuja kuabudu ni kuchunguza na hii vitu mchungaji anafanyanga hapa. Sijui kuna watu wanauzanga sijui ati biscuit sijui ya nini sijui nini. Very controversial. Ni mpakani, ni mpakani. Hiyo injili inakuanga ni injili ngumu. Usihubiri injili ya mpakani. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika Yohana 8:32 ya kwamba mtaijua kweli na ukweli utafanyaje? Utawaweka huru. Hizi ndio vitu zinaitwa kweli. Bwana asifiwe sana. Na kweli hii inaweza kutuweka huru, tena huru kweli kweli. Tusihubiri injili ya mpakani. Huwezi jua, toka pale. Bwana asifiwe sana. So hapo tutakuwa tumemaliza katika itikadi za kweli. Niseme kwamba nitaongelea vitu vitatu. Itakuwa ni itikadi ambayo ni sound doctrines, na niongelee kuhusu ordinances ambayo ni kanuni za kanisa, kanuni, ordinances. So katika itikadi ziko, sijui kama kuna moja nimesahau, but hata kama tumesahau tutakuja kukutana nayo next time. So huu ndio ukweli ambao ni injili ambayo Biblia inasema ya kwamba injili ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Tukihubiri ukweli, ukweli huu una uwezo wa kubadilisha mtu. Bwana asifiwe. Na hizi ndizo nguzo ambazo zitakufanya uwe mtumishi wa Mungu leo. Mtu akija sema, "Ndugu wewe unahubiri sana bwana." Akija unahubiri ile ile tu, pure as it was. Hizi ndio zina guide watu, inaitwa doctrines. Bwana asifiwe sana. Inaitwa sound doctrines, itikadi za kweli. Amen. So katika church ordinances ambazo huwa tunazifanya ni moja ya kwanza ni water baptism, ubatizo wa maji mengi. Bwana asifiwe sana. Mathayo 28 mstari wa 19. Ndugu, umekuwa na safari ndefu tena nimekupa kazi ya kusoma Biblia. Uko sawa? Ni kazi nzuri sio? Huko watu wanasemanga kama huko wanasema ati kazi ya Mungu haina faida. Huko pia watu wanasemanga hivyo. Utawaambia aje? Unaambia nyingi. Tumpigie Bwana makofi. Ni injili mbaya. Ati kazi ya Mungu haya watu bwana.
Mathayo 28:19.
Mstari wa 19. Yes.
19 inasema hivi: basi nendeni mukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. So huwa tunabatiza na tunabatizanga watu ambao wameokoka. Kunayo masuala ambayo huwa najua ya kwamba wachungaji wanajua. So ubatizo hiyo tumeamriwa tuifanye kama kanuni ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Aliyeokoka abatizwe. Amen.
Na unaifanya bila kufanya apology. Don't apologize ukibatiza watu. Amen. Don't apologize. Ambia watu aliyeokoka kapate kubatizwa. Bwana asifiwe sana. Ubatizo wakati mwingi inakuanga tu ni kuashiria kile ambacho kilitendeka wakati unapookoka. Bwana asifiwe sana. So katika maswali yale inakuanga ni what is baptism? Why should we be baptized? Who should be baptized? Where should we be baptized? Na pengine unaweza ongeza how. So maswali yale ndio yafaa kuwe na hiyo class. Ya kwanza ni ubatizo ni nini? What is baptism? Ya pili watu wajue why should we be baptized? Tatu inakuanga who should be baptized? Nne, where should we be baptized? Na what is baptism wakati mwingi huwa inajibu how. How should you be baptized? Manake ubatizo ni kuzika, so kuzika ni kuingiza ndani ya maji na kutoa na kumtoa nje. So haya maswali yanakusaidia kama mchungaji sasa kutengeneza notes za kufundisha watu kuelewa, then wanaenda ubatizo. Bwana asifiwe sana. Ya pili katika kanuni nilianza saa ngapi? Hii ndio nilianza bila kuelewa ni saa ngapi. Nani timekeeper? Kama hakuna timekeeper nitakuwa niko mbele. Oye oye. Chapa mpaka saa 11. Bwana asifiwe sana. Lakini ni nini ambayo itanikataa? Tunda la Roho. Hata kitu kiwe kizuri namna gani, usisahau tunda la Roho. Hata ibada ichache ifanye namna gani wimbo, tunda la Roho kiasi. Usijaribu. Utaifanya lolote lile ambalo unalifanya. Biblia inasema kwamba our God is God of order. God of what? Tunapoongea order, time huwa iko tu hapo somewhere. Kitu ambayo haiko timeless, haina order. So always have be orderly. Maanake the God we serve is orderly. Na ndio tukasema ya kwamba order, tunafundisha kwamba order wakati mwingi pia unakuwa na substance, content, unasema nini? So unaweza kuwa disorder kwa sababu hakuna kitu unaongea. Umeshinda tu kuambia watu Bwana Yesu asifiwe sana, Bwana Yesu asifiwe sana, Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni disorder. Hiyo ni nini? Na kama ni bunge wanasemaje? Order, order servant, order. Bwana Yesu asifiwe sana. So order ni uwe na kitu cha kusema na uwe na wakati wa kusema katika hiyo kitu. Inakuanga huo ujumbe unafika mzuri kwa sababu inaingia katika ile mambo ya spirit gifted na spirit led. Bwana Yesu asifiwe sana. So mtumishi wa Mungu. Okay. Mmesikia wenyewe? Si mmesikia? Ni mmesikia? Kwa hivyo ya pili ni Lord's Supper. Lord's Supper. Inaitwa kwa Kiswahili mkate wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni mkate ama meza ya Bwana? Ni ingine nzuri. Meza ya Bwana. Maana yake ni mkate pamoja na nini? Na nini? Unajua kufundisha viongozi, ndugu yangu. Niliona mtu mmoja ameandika ati we lead leaders. Nikamwambia wewe hujui unaongea. You lead leaders. Wewe hujui unaongea. Leaders unawalead. Kufundisha viongozi hapana cheza naye. Ndugu mmoja anasema alikuwa ameingia katika ibada, mtumishi wa Mungu tulikuwa tunapiga story. Sasa akawa tu ametengeneza ka ujumbe tu kumaliza tu ibada, yani aliona ka ujumbe tu aka nikatengeneza tu. Watu wakaanza kuingia, watu wazito wazito, kaingia ndugu anamjua kabisa ni mtu ameokoka. Aka ka ujumbe. Usijaribu kusema najua niko tu na washirika, wale hawananga, hata naweza kukosea, badala ya kusema Peter nikasema John, haina hawatajua wewe. Usijaribu. Kama una la cha kuhubiri usihubiri. Usihubiri. Usiseme watu na kaneno wacha tu nishikilie kidogo. Kuhubiri hakunanga kushikilia. Either uhubiri ama usihubiri. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tumejifunza kwamba these are great people. Amen. Na jiandae vizuri ukaje kufundisha kitu ambacho ni kizuri. Huyu ndugu alisema alipata tabu sana, lakini Roho Mungu alimsaidia. Bwana asifiwe sana. So Fundisheni watu wajazwe Roho Mtakatifu. Tufundisheni watu wakapate kuongozwa na Roho wa Mungu. Service. Amen. So mkate wa Bwana katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 26. So meza ya Bwana ni meza ya Bwana, Lord's Supper. Hiyo tunaifanya katika makanisa yetu. Mchungaji, hiyo tunaifanya katika makanisa yetu na bila apology. Watu wakule mkate wa Yesu na wakunywe damu ya Yesu. Tusomee hiyo ndugu yangu.
Wakorintho wa kwanza
11:26.
11:26 inasema hivi: maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So unaweza soma pale ukapata ya kwamba ni maelezo, lakini mambo haya huwa tunayafanya kila baada ya muda fulani. Ni mchungaji tu mwenyewe anaweza kuangalia akasema, tumekaa sana, tufanye. Hainanga timetable sana hasa unless mtumishi wa Mungu anaweza kuieleza zaidi hapo, lakini sijaiona katika Biblia kama ina timetable ati baada ya miaka miwili. Ni tu vile wewe mwenyewe tunasikia hapana, wacha tukule meza ya Bwana, manake wakati mwingi pia inasaidia uzuri wake. So unaweza kusema ni quarterly ama mara mbili kwa mwaka, mara moja kwa mwaka, but at least yafaa ifanywe. Bwana asifiwe sana. Amen. So hiyo pia tunaifanya katika makanisa yetu, meza ya Bwana. Tatu, ordination. Ordination of church ministers and leaders. Ordination tunaitanga aje kwa Kiswahili? Kuweka wakfu, sio? Ya kuweka wakfu ya. Separate wakfu. So hiyo pia ya kwamba viongozi wa kanisa, Bwana asifiwe sana. Kuna wacha tumalize tunaifanya haje, then ndo nije nieleze kitu kidogo. So ordination wa viongozi wetu wa kanisa wanafanywa katika njia gani? Njia ya kwanza inafanywa katika Matendo ya Mitume. Naweza kusoma Matendo ya Mitume 6:5 mpaka 6. Tunaifanya aje? Viongozi wetu wakishateuliwa wanakuanga ordained aje? Wanakuanga wanawekwa wakfu aje?
Matendo ya Mitume
Acts, Matendo ya Mitume 6:5 na 6.
5 na 6 inasema, neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakawekewa mikono yao juu yao.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So wapendwa hao wanachaguliwa kuwa deacons, Bwana asifiwe sana, kufanya kazi ya Mungu na waliwekelewa mikono. Bwana asifiwe sana. So unapoona wakati mwingine umechaguliwa na unawekelewa mikono, usiseme mchungaji haitoshi. Ilitosha kwa Stefano, kwa nini sitoshe wewe? Na Stefano alifanya kazi nzuri. Tumeona Stefano alifanya kazi nzuri. Na aliwekelewa tu nini? Bwana asifiwe sana. Wekelewa tu mikono. So kuwekelewa mikono kunaruhusiwa kabisa katika kuteua kiongozi katika nyadhifa fulani anayewekelewa mikono. Baba, katika jina la Yesu, kiongozi huyu namweka mikononi mwako. Yes, na utafanya kazi ya Mungu. Nitaeleza baadaye. Tusome katika Samueli wa kwanza 16:13. Njia nyingine. Hizi ni kanuni za kanisa ya kwamba viongozi wetu hivyo ndivyo wanafanywa kutawazwa. So ukiona inafanyika ni sawa. Samueli wa kwanza 16:13.
Samueli wa kwanza
13.
16:13 nasema hivi: ndipo Samueli Ndipo Samweli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana akamjulia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samweli akaondoka akaenda zake Rama.
Bwana asifiwe sana. Njia ya pili ya kuweza kuweka wakfu viongozi wetu katika Bethzatha Mission Church ni kuwamwagia mafuta. Na hakuna njia ambayo ni kubwa ya kusema mimi naona hii ndio the big. Mambo ya Mungu si mambo ya njia na nini. Bwana asifiwe sana. Nimesema ya kwamba mafuta kitu cha kwanza ni ile huduma ulio nayo tayari ni mafuta. Maanake watu hawa huwa tayari ni kuwa kama mtu pengine kama sasa hivi tunaelekea kwamba watu wataenda kuwekewa mafuta ya uchungaji, tayari wao wana huduma ya uchungaji. Bwana asifiwe sana. Wana huduma ya nini? So wakati hii nyingine inapokuja huwa tu ni kutambua ya kwamba hawa, yani unaona vile Mungu ameona. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba nimeona ya kwamba hapa kuna huduma fulani, hata mimi pia nakubaliana na hiyo. Maanake viongozi huchaguliwa na viongozi wengine. Bwana asifiwe sana. Viongozi kama vile sasa mchungaji ndio anajua ya kwamba mchungaji ndio huangalia akasema, huyu naona kuona hii, na ni kama vile tu sisi wazazi tunasemanga huyu kijana anaweza kuwa engineer, huyu ni sawa tu na uongozi, ya kwamba huduma si rahisi wewe useme mimi ni mchungaji. Hata sio, it's not, sio nzuri. Wanaeleza kama ni kiburi. Bwana asifiwe sana. Biblia huwa inataka ni mtu fulani ya kupropose, sio wewe useme mimi nataka iwe hivi. Hapana, that's not servanthood. Bwana asifiwe sana. So ni mtu uliye chini yake ndio usema mimi nimeona. Waingereza wanasemaga kwamba what walks like a duck is what? Yeah? Hamjasikia msemo unasema kwamba kitu ikitembea kama ni nini ina bata. Ikitembea kama bata ni ba? Ikiongea kama bata ni nini? Yeah. Ikitembea kama bata ni bata, ikiongea kama bata ni bata. So utawaza mtu uona huduma ndani yako, na hiyo huduma tayari huwa tayari Roho wa Mungu amekufanyaje? Ndio inaitwa mafuta ya Roho. Bwana asifiwe sana. So mafuta ya nje huwa haiji kuleta huduma, mafuta ya nje huja tu kuamsha huduma ambayo iko ndani. So huwezi kusema kwamba huwezi fanya kazi ya Mungu sababu hujawekewa mafuta. No, no, no. Hii inakuwa unakuwa na mafuta katika kufanya kazi katika mwili wa Kristo, lakini katika huduma unahitaji mafuta ya hiyo huduma. Ndio uwe mchungaji wa hiyo huduma mpaka uwekewe mafuta ya hiyo huduma. Lakini huduma ya mchungaji katika mwili wa Kristo unahitaji tu mafuta ya Roho Mtakatifu katika mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa tumeelewa vizuri. So mwisho tunamalizia katika mafundisho, nimebaki na ngapi? 5. Yeah? Oh, zimeisha? Dakika moja. Okay, sawa, tunamalizia tumeisha. Ya kwamba tunamaliza, nipe kama dakika 5 please. Amen. So tunamalizia na church practices. Hizi ni desturi zetu, desturi. So tumesoma kanuni, tukasoma itikadi, tumesoma itikadi, tumesoma kanuni. Kanuni ni tatu. Kanuni zetu ni ubatizo wa maji na meza ya Bwana na nini na ordination. Bwana asifiwe sana. Then sasa tuna ile tunaitanga church practices ambazo ni desturi za kanisa, ya kwamba sisi tunaamini katika ndoa ya Kikristo, Christian marriage. Bwana asifiwe sana. Hii Christian marriage unaweza soma katika Mwanzo 2 mstari wa 24. Hiyo utajiandika, unaweza andika tu. Andika tu maana time. Mwanzo 2 mstari wa 24 inasema ya kwamba sasa wawili imekuwa ni mwili mmoja.
Moja.
So katika Christian marriage huwa katika msichana na mvulana. Msichana na ndoa ni kati ya msichana na mvulana.
Vulana.
Hakuna ndoa ya mvulana kwa mvulana. Hiyo sio ya Kikristo. Haitokani na Mungu. Amen. Na usifunganishe kama mchungaji, hiyo usijaribu. Sipanga alafu useme unaita baba. Na msichana na msichana pia. Hizo vitu haziko. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. So inaanzia hapo, na wote hata kama ni msichana na mvulana wao wameokoka. Bwana asifiwe sana. Wao wameokoka, itakuwa ndio ndoa, maana wanatengeneza mwili mmoja.
So tusisitize hiyo katika makanisa yetu. Na nasoma pia katika Waibrania 13 mstari wa 4 ya kwamba malazi, marriage bed iheshimiwe, ni katika utakatifu katika ndoa. Bwana asifiwe sana. Amen. So ya kwamba ndoa zetu ziwe ni za Kikristo na ndoa hizi zinafanywa mbele ya mtumishi wa Mungu. Watu wengi wanaonanga sherehe wakidhania ndio harusi. Harusi ni ile tu mchungaji ana officiate hapa ndio harusi. Hiyo nyingine ni sherehe. Bwana asifiwe sana. So sherehe si lazima pilau ndio iwe harusi ya Kristo, hapana. Harusi ya Kristo ndio watu wanaweza kunywa tu maji na wakamaliza, lakini iwe mchungaji ndiye asimamie, kwa sababu kuna sherehe pia za serikali pia. Bwana asifiwe sana. No, hizo sitaweza kwenda ndani sana kwa sababu ya time, kwa sababu wachungaji wanakuanga licensed huwa na hizo vitabu za kufunganisha harusi. Pia tuna ile kuweka wakfu kwa watoto, children dedication, Luka 18 mstari wa 15 mpaka 16. So tunafanya pia kuweka wakfu watoto. Watoto tuwaweke wakfu, hatuwabatizi. Usibatize watoto, Bwana asifiwe sana. Waweke wakfu, yaani ya kwamba katika Bethzatha huwa ni God's family, na God's family mpaka Roho wa Mungu ahusike. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu watoto wa Mungu, watoto hawawezi kubatizwa ndio waingie katika hii God's family, wanaweka wakfu. Bwana asifiwe sana, ili wao pia waingie katika God's family, God's family ya. Hatunanga cousins katika Bethzatha Mission Church. Bwana asifiwe sana. We are brothers and what? Sisters. Hakunanga cousin na sijui mjomba. So ni brothers and sisters, sister mkubwa na sister mdogo, ya kwamba wote wameokoka, ama kama ni mtoto amewekwa wakfu. Bwana asifiwe sana. Tumeelewana pamoja hapo? Yes. Then ya tatu ya mwisho ni Christian burial. Pia tunakuanga na mazishi ya Kikristo. Mazishi ya Kikristo hiyo ni muhimu. Na Biblia inasemanga ya kwamba Genesis 3:19 ya kwamba mtu alitoka kwa mavumbi na mavumbi atafanyaje? Atarudi. Wakati mwingi tukisikia maandiko inakuanga ni kwa sababu pengine tumempoteza mmoja ama wawili, si kweli? Mmoja maybe. So ni vizuri ukiitwa mahali ukisikia mshirika amekufa, usiseme wacha wafu wasike wafu wenzao, sisi tuendelee na injili. Hapana. Ukiwa wewe ni mchungaji, lia pamoja na wao, wakikualika, hata kama si washirika, nenda uwasitirie mtu wao na waelezea kwamba tutakuwa na ibada. Kwanza sipe sana, tutakuwa na ibada, tutasifu. Nakwambia hata sisi, tutasifu Mungu, tutahubiri injili. Mazishi yetu Kristo inafanywa hivyo, then tutastiri mwenda zake katika njia iliyo nzuri. Silete watu wako na unawapa masharti. Mchungaji alisema kuhusu kanisa la Katoliki nyumbani. Nyumbani kuna challenge kidogo katika hiyo mazishi. Watu wanataka kusumbua sana. Wanataka wawe na MCA wao, MC wao. MC wao anatangaza vitu vingi, salamu nini, ibada kama saa 10 huko. Hizo vitu kanisa imefika mahali nyumbani imekataa, imesema hapana. Sisi kama ni mazishi ya Kikristo, tupe time tufanye ibada ya Kikristo. Ndiyo ni mazishi ya Kikristo. Kwanza sipe sana. So tukiwa kuna hiyo ya kwamba mpendwa wetu tumempoteza ama mtu amekuita, unaweza kuenda ukafanya mazishi na ikawa katika Kristo, ukafanya ibada na ukaweza kufanya mazishi hayo. Sijui kama pengine nitakuwa nimemalizia hapo katika.